Manhaj Online TV, kituo bora cha elimu sahihi.
Almalu sayfun naf'an wa dharra, mali ni kama upanga katika kunufaisha na katika kudhuru. Tashbihi yetu hiyo muakkadun mufassalun. Muakkad kwa sababu adatu tashbihi haikutajwa, lakini mufassal kwa sababu wajhu shabi umetajwa. Mali ni kama upanga katika nini? Kunufaisha na kudhuru. Kwa maana mali ukiiweka mahali pazuri itanufaisha, ukiiweka mahali pabaya itadhuru. Upanga ukiutumia vizuri utanufaisha, ukiutumia vibaya utadhuru. Ndio maana yake. Qala ta'ala, amesema Allah aliyekuwa ametukuka, walahul jawari almunshaatu fil bahri kal a'lam. Walahu, ndani yake yeye Allah, aljawari almunshaat, majahazi yenye kwenda kwa kasi, ni yake yeye Allah majahazi yenye kwenda kwa kasi, fil bahri, katika bahari, kal a'lami, kama milima, majahazi makubwa, kal a'lam, kal a'lam. A'lam ni jamu ya alam. Ushahidi kwamba alam ni jabal ni kauli ya Khansa hina tarthi akhaha sakhran, aliposemaje? Wa inna sakhran latatamu alhudatu bihi kaannahu alamun ala ra'sihi naru. Alamun kaannahu alam, ay kaannahu jabalun. Sawa. Kwa hiyo jamu ya alam jamu yake ni a'lam. Walahu aljawari almunshaat, na ni yake yeye Allah subhanahu wa ta'ala yale majahazi yenye kwenda kwa kasi, fil bahri, katika bahari, majahazi hayo ni makubwa, kal a'lam. Sawa. Suratul Rahman. Mushabbahu na mushabbahu bihi ziko wapi? Aljawari almunshaat mushabbah, al-a'lam mushabbah bihi, والكاف أداة التشبيه. أين وجه الشبه؟ لم يذكر. سيو تشبيه تكون تشبيه مرسل مجمل. وقال تعالى فترى القوم فيها صرعى, utawaona jamaa katika mji huo ni wenye kuanguka, kaannahum a'jazu nakhlin khawiyatin, kana kwamba wao ni vigogo vya mitende vilivyo vitupu. Khawiya, kana kwamba wao ni judhuru nakhli khaliyatil jawf, ndio khawiya, magogo ya mitende yaliyokuwa yako wazi katikati pale, pupu pupu, wameanguka baada ya kupelekewa wao upepo. Sakharaha alaihim sab'a layalin wa thamaniyata ayamin husuma fatara alqauma fiha sar'a kaannahum a'jazu nakhlin khawiya, kana kwamba wao ni magogo ya mitende yaliyo wazi, walichukuliwa na upepo kwa peperusha, pigwa chini bwana. Sallallahu alaihi wasallam. Siku saba mfululizo, saba layali ni siku saba, wa thamaniyat ayami, na michana minane, husuma kwa mfululizo. Allah aliwapelekea adhabu kali watu hao. Kwa hiyo tashbihi hapa iko wapi? Mushabbahu dhamiri hum, kwa sababu kaannahum, si tumesema baada ya kaanna anifuatia ni mushabbahu. Kaannahum na ajazu nakhli khawiya ndio mushabbahu bihi. Adatu tashbih, adatu tashbih imetajwa kaanna, wajhu shabahi mahdhuf, sio? وقال البحتري في المديح ذهبت جدة الشتاء, umeondoka ukali wa kusi. Kusi ni kipindi kile cha baridi. Huku kwetu inakuja mwezi wa sita, mwezi wa saba, Ndio wakati wa kusi, baridi. Sasa anasema dhahabat jiddatu shitai, umeondoka ule ukali wa kusi, wa wafana, na umetutekelezea shabiha bika, na imetujia sisi hali ya kuwa yenye kufanana na wewe, arrabiul jadidu, vuli mpya. Arrabi ni vuli, zifusuli al-arba, ashita kusi, asaifu ni kaskazi au kiangazi, arrabiu vuli, wakati wa vuli ule. Kama sasa huko kwetu ikishaingia mwezi wa 10, 11, vuli vuli vuli, mvua zenye radi zile, mvua za radi zile zinakuwa wakati wa vuli, sawa. Alafu kuna al-kharif, wakati wa kipupwe. Sasa anasema imetuondokea, imeondoka, umeondoka ukali wa kusi, sasa imetujia rabi vuli mpya yenye kufanana na wewe. Wawafana shabihan bika, fa'il wawafana الربيع الجديد, sawa. Wawafana الربيع الجديد shabihan bika, mushabbahu yuko wapi? الربيع الجديد, ha, mushabbahun bihi ضمير المخاطب, جارنا مجرور pana dhamiri mukhatab bika, adatu tashbih sema msamaji, ha, shabihan ismu ambayo shabihan ndio adatu tashbih. Aina wajhu shabahi lam yudhkar. Wadana al-eid, na imekaribia idi, wa huwa linnasi, na hiyo idi kwa watu, wa huwa linnasi, nayo ni kwa ajili ya watu, hatta yataqadda, mpaka ikimalizika. Wa anta lilidi idu, wa anta lilidi idu, na wewe kwa hiyo idi ni idi, yani idi yenyewe ya furahi ya kufurahikia wewe. Sisi tunataka idi yetu ikifika, lakini idi ya kutaka wewe, ya kufurahikia wewe. Wa anta lilidi idun kalid. Basi watu wapenda kusifu tu. Umeona tashbihi hapo? Tashbihi mmeiona eh? Wa anta lilidi idun, anta mushabbahu wa idun mushabbahun bihi, sawa. Haikutajwa adatu tashbihi wala wajhu shabahi. Qala ta'ala alam tara kayfa daraba Allahu mathalan kalimatan tayyiba, nipe habari. Neno alam tara na maana akhbirni, nielezee, waonaje. Kaifa daraba Allahu mathalan, namna alivyopiga mfano Allah, alivyolipigia mfano Allah kalimatan tayyiba, neno la la ilaha illa Allah, neno zuri la ilaha illa Allah, eh? Kashajaratin tayyiba, limepigwa mfano ni kama mti mzuri. Asluha thabitun, shina lake ni lenye kuthibiti, asili yake ni shina. Aslu shay asasuhu, aslu albinai asasuhu alladhi yubna alayhi. Kwa hiyo asluha thabitun, msingi wake ni wenye kuthibiti, yani uko madhubuti. Wa faruha fi samaa, na matawi yake yako juu. Tuti ukulaha, inaleta mazao yake matunda yake, kula hinin, an tuthmiru daiman, inaleta mazao yake matunda yake kila wakati. Wayadribu Allahu al-amthala linnas la'allahum yatafakkarun, na Allah huwa anawapigia mifano watu, huenda wao wakatafakari au ili watafakari. Wa mathalu kalimatin khabitha, na mfano wa tamko baya, kashajaratin khabitha, ni kama mti mbaya, ujtuthat min fawqi al-ardi, uliongolewa juu ya ardhi, ma laha min qarar, hauna kutulizana. Ujtuthat ay quti'at, ma laha min qarar, al-istiqrar والثبات. وقال تعالى، تشبيه ziko wazi hapo eh? وقال تعالى الله نور السماوات والأرض. Hapa ukitaka tafsiri nzuri kabisa, Kasome tafsiri ya Ibn Uthaymeen rahimahullahu ta'ala kwenye aya hii. Nani anayo tafsiri hiyo hapa? Iko hapa karibu? Mpaka maktaba hapa karibu hamna? Wallahi kuna faida kubwa sana katika maelezo yake. Kuna maelezo ya kiilmu. Nani ashakusoma maelezo yake? Allahu nuru samawati wal ard. Allah yeye ndiye nuru wa mbinguni, nuru ya mbinguni na ardhini. Nuru yeye Allah ni nuru, hiyo mbali. Sijui msema kwamba Allah hana mfano na sifa zake pia hazina mfano. Mbona hapo ambiwa mathalu nurihi na wasifu wa nuru yake, maana yake inakuwa nini sasa? Ukisema wasfu nurihi, kwanza umetoa wapi? Tawili hiyo utakushika watu wa bid'a. Si hakuna mfano. Sasa mbona laisa kamithlihi shay, mbona yapigwa mfano hapa? An-nuru nura, nuru ziko mbili, nuru Allah subhanahu wa ta'ala kwa dhati yake, na kuna nuru makhluq. Sasa mfano wa nuru yake iliyo makhluq, sasa hapa ni idafatu madha adhawati ila madha, kwa sababu kuna dhati ikiegemezwa kwa Allah na wasifu ukiegemezwa kwa Allah ni vitu vile tofauti. Naqat Allah, ha? Ngamia wa Allah, ngamia ni dhati, kwa ni idafa ya tashrif. Baitullah, nyumba ya Allah, idafa gani? Tashrif. Nuruhu, nur makhluq, idafa ya tashrif, idafatu al-a'yan. Sawa. Haya, kwa mfano ile nuru yake ambayo ni makhluq, kamishkatin, ni kama shubaka. Shubaka, mwalijua shubaka? Zamani katika nyumba za kizamani ilikuwa zitengenezwa, mfano katika ukuta kama hapo panatengenezwa kijitundu cha kuingia ndani, lakini hakitobolewi mpaka nje. Onyesha ni kitu gani hapa ambacho hizo. Lakini nyumba za kizamani zina mashubaka. Shubaka ni kama dirisha hapo ukutani hapo panatobolewa labda kiasi cha inchi 6 8 katika ukuta ule, lakini ule kile kutobolewa hakutokezi nje wala hakuweki kitu, ni ule ule ukuta tu ukutani pale. Ile inaitwa shubaka, ndio mishkat. Kamishkati, mfano wa nuru yake makhluq ni kama shubaka. Ndio maana akasema fathatun fil haiti ghairu nafidha, ni lile tundu lililopo katika ukuta ambalo si lenye kutobolewa, si lenye kupita mpaka mwisho, ni halitobolewi. Sawa. Fiha misbahu, ndani ya hilo shubaka kuna taa. Yani mashubaka huwa mara nyingi wanawekea taa pale. Fiha misbahu, ndani yake kuna taa. Almisbahu al ahadu dhikri, ile almisbah, hiyo misbah iliyotajwa hapo nyuma, hiyo taa hiyo, fi zujajatin, iko ndani ya tungi. Shubaka, katika ile shubaka pana tungi, ndani yake kuna taa. Azujaja, hilo tungi, hilo tungi la kioo lile, hilo tungi hilo ambalo limetajwa hapo fi zujajatin, kwa altani ahdu adhikri, kaannaha, kana kwamba tungi hilo kaukabun durriyun, ni nyota yenye kutoa mwangaza. Kaukabun durriyun mansubu ila durr lifarati dhiyaihi wa safaihi. Kaukabun durriyun ni kama nyota yenye kutoa mwangaza.
Taa hiyo yuqadu min shajaratin mubaraka, huwashwa kutokana na mti ulio mubaraka, mti ulio wenye kubarikiwa. Mti gani? Zaituna tena, ambao ni mzaituni. Mafuta yake ni mafuta ya mzaituni. La sharqiyatin wala gharbiyatin. Mbona kuchukua tafsiri? Haina haja kama nachelewa, endelea tu. La yatamakkanu maha harrun wala bardun, sio mashariki wala sio magharibi. Wala yakadu zaituha yudhi'u walau lam tamsashu nar. Yani angalia kwenye tarjama yangu nimeandikaje katika tafsiri za Rafidha, tafsiri gani nimesoma hivi? Tafsiri ya moja sikumbuki ni As-Safi au nani, ya Al-Faidh al-Kashani, inaitwa As-Safi nadhani, tafsiri al-Burhani, tafsiri al-Burhani Al-Faidh al-Kashani au As-Safi. Wanasema kwamba hiyo aya yazungumzia maimamu 12 na wakatajwa mmoja baada ya mmoja mpaka kufika 12. Aya 35 Allahu nuru samawati wal ard, Allah ndiye nuru ya mbingu na ardhi. Mathalu nurihi, mfano wa nuru yake aliyoiweka katika moyo wa mu'min, mfano wa nuru yake aliyoiweka katika moyo wa mu'min, yani ile nuru makhluq Kamishkatin, ni kama shubaka ambayo fiha misbahun, kuna ndani yake taa. Fiha misbahun, kuna ndani yake taa. Almisbahu fi zujajatin, taa hiyo imo katika tungi la kioo. Almisbahu fi zujajatin, taa hiyo iko katika tungi la kioo. Azujajatu kaannaha kaukabun durriyun, na tungi hilo ni kama nyota inayong'aa. Yuqadu min shajaratin mubarakatin zaituna, taa hiyo iliyowashwa kutokana na mafuta ya mti uliobarikiwa, nao ni mzaituni. La sharqiyatin wala gharbiyya, si wa mashariki wala si wa magharibi, si wa mashariki wala si wa magharibi, kwamba ikawa wapigwa na jua la mashariki tu au jua la magharibi tu. La, yakadu zaituha yudhi'u walau lam tamsashu nar, yanakurubia mafuta yake kwa usafi wake kutoa mwangaza au kuwaka, kurubia kuwaka yenyewe, sio japokuwa hayajaguswa na moto. Nurun ala nurin, ni nuru juu ya nuru. Yahdi Allahu linurihi man yasha, na Allah humuongoza kwa nuru yake anayemtaka. Wayadribu Allahu al-amthala linnasi wallahu bikulli shay'in alim. Hapa kuna tashbihi ndani. Ya kwanza nurullah mushabbah nuruhu, ambaye ni makhluq fi qalbi almu'min, mushabbahu bihi ni mishkatun fiha misbahu. Tashbihi hapo ni mursal kwa sababu adatu tashbihi imetajwa, na ni mujmal kwa sababu wajhu shabahi haikutajwa. Azujaja mushabbah, alkawkabu ad-durriyu ni mushabbahu bihi, adatu tashbihi imetajwa, wajhu shabahi haukutajwa, kwa ni mursal mujmal. Sawa, tashbihi hizo ziko hapo. Kisha asema alqulubu katairi fil ulfati idha anisat, nyoyo ni kama ndege zikizoeana, katika kuzoeana, idha anisat, katika idha anisat, zitakapoliwazana. Nyoyo zinapoliwazana huwa zinazoeana kama vile ndege.
Alqulubu katairi, nyoyo ni kama ndege, fil ulfa, katika kuzoeana. Wajhu shabahi huo, idha anisat, pindi zitakapoliwazana, kwa sababu alqulub anasema alarwahu junudun mujannada, majeshi mengi, roho ni majeshi mengi yameumbwa na Allah, roho ziko nyingi. Fama taarafa minha ikhtalaf wama tanakara minha ikhtalaf. Hadith akhrajahu al-Bukhari ta'liqan an Aisha radhiyallahu ta'ala anha muallaqan. Roho ni majeshi mengi tu, ma taarafa minha ikhtalaf wama tanakara minha ikhtalaf. Madaha arabiy rajulan faqal lahu hizzatun kahizzati as-sayf idha tarib, ana yeye mtingishiko kama mtingishiko wa upanga pindi anapocheza, vile anapotingishika kama upanga wakati wa kucheza. Wajur'atun kajur'ati al-laythi, na ana yeye ushujaa au ujasiri kama ujasiri wa simba idha ghadib, anapoghadhibika. Kwa amefananishwa huku na upanga na kule amefananishwa na simba. Adatu tashbih zimetajwa, lakini wajhu shabahi hakutajwa. Wawasafa a'rabiyun akhan lahu faqal kana akhi shajaran la yakhlafu thamaruhu, alikuwa ndugu yangu ni matunda hayabadiliki ladha matunda yake. Kana akhi shajara, alikuwa ndugu yangu ni mti, amesema matunda, ni mti ambao la yakhlafu thamaruhu, hayabadiliki ladha ya matunda yake, haibadiliki ladha ya matunda yake. Mushabbahu na mushabbahu bihi. Akhi shajara, kana akhi shajaran ay kashajar. Sawa. Wa bahran, na alikuwa ndugu yangu ni kama bahari, la yukhafu kadaruhu, hakuogopewi kuchafuka kwake, kwamba eti wewe utakwenda kutia matumbo ya nini ya mivundo vitu gani utupie baharini, kwa bahari lakini ichafue bahari leo, ukamwaga huko uchafu kama ni kinyesi, ile bahari ichafuka. Haichafuki. Kwa hivyo sio kisima kile, sio kidimbwi kile kwamba ukitia kinyesi tukibadilika harufu. Bahari itabaki vile vile na harufu yake na ladha yake. Sawa. Kwa hiyo yeye ni kama bahari, haichafuki. Sawa. La yukhafu kadaruhu, hakuogopewi kuchafuka kwake. Ndio tabaki kuwa tahuru mauhu walhillu maitatu, huwa tahuru mauhu walhillu maitatu, tabaki hivyo hivyo. Waqala al-Buhturi, mushabba pale pana mushabba na mushabbahu bihi tu, hakuna adatu tashbihi wala wajhu shabah. Qala al-Buhturi qusurun kalkawakibi lami'atun, hayo ni makasri. Qusurun, hayo ni makasri. Kalkawakibi lami'at, kalkawakibi ni kama nyota, lami'atun, yenye kuwaka. Yakadna yudhina lisari dhalama, yanakaribia kumwangazia lisari, kwa mwenye kutembea usiku, adhalama, katika giza, yanakaribia kumwangazia giza yule mwenye kutembea katika wakati wa usiku. Asari, kiambiwa sari ni mwenye kutembea usiku. Asra, amempeleka usiku, lakini imefanywa taukidi pale kuonyesha kwamba ni sehemu katika usiku. Subhana alladhi asra bi'abdihi laylan. Sawa, asra alimpeleka usiku, natosha ilikuwa ile, lakini akasema laila kuonyesha ni sehemu katika usiku, si usiku wote. Umekosa faida. Kama umekosa faida. Tungesoma kupata faida ukasikia maelezo ya Ibn Uthaymeen rahimahullah. Mara nyingine insha Allah. Haina raha bwana, tunasoma kwenye kitabu. Insha Allah. Si vibaya. Sawa, asari iko wazi. Kwa hiyo kusurun kalkawakib. Naona kama mmechoka. Mmechoka sana. Mmekaa muda mrefu, insha Allah tutamaliza sasa hivi.
Manhaj Online TV, kituo bora cha elimu sahihi.